Mimi January Yusuf Makamba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Alipitia mambo mengi mno, ikiwemo kuteuliwa kuwa waziri wa muungano na mazingira kabla ya kutumbuliwa na kuwepo kwa mijadala mingi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Ni shughuli ya fitina. Kwa hiyo ni kiongozi anayechukua muda katika kuhukumu na hasa kuhusu maneno ya watu. Ni kiongozi mwenye subira kubwa na watu wengi hawajui, lakini ni mama ambaye ana upeo mkubwa sana wa kuelewa mambo kwa haraka.
Mchakato wa kura za maoni wa CCM ulimteua hayati Magufuli kuwa mgombea atakayegombea nafasi ya urais, na hapo January Makamba ilimpasa kurejea jimboni kwake alipochukua fomu tena kutetea kiti chake cha uwakilishi.
Sisi tumeelekeza kwamba idara ile ya mawasiliano na uhusiano ya TANESCO yote ivunjwe, wale watu waondolewe, wawekwe watu wapya, na tarehe 1 mwezi wa pili kuwe na msemaji mpya wa TANESCO ambaye kila siku iendayo kwa Mungu atakuwa anajitokeza hadharani na anazungumza na wateja wa shirika kuhusu nini kimetokea, nini kinaendelea.
Alipita kwenye milima na mabonde akitumikia nyadhifa mbalimbali kiasi cha kushika nafasi 5 bora kwa waliotia nia ya kugombea nafasi ya urais mwaka 2015 kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Katika mjadala wa bei za mafuta kumekuwepo na kulinganisha bei zetu, bei za nchi zetu na bei za nchi mbalimbali hasa majirani zetu. Mheshimiwa Spika, kulinganisha bei lazima kuendane na kulinganisha kila kitu kinachoingia katika bei. Kwa Kiingereza wanasema all things being equal.
Agosti 30, 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliendelea kufanya mabadiliko kwenye timu yake ya utendaji, hasa kwenye baraza la mawaziri na kuteua naibu waziri mkuu, cheo ambacho hakikuwepo, nafasi hiyo akichukua Dr. Doto Biteko akiwa pia ndiye waziri wa nishati. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Moses Kusiluka, Rais Samia alimteua January Makamba kuwa waziri wa mambo ya nje kutoka kuwa waziri wa nishati, jambo ambalo lilipokelewa kwa hisia tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Hii ilikuwa ni miaka miwili baada ya January Makamba kudumu kwenye wizara hiyo tangu alipoteuliwa na Rais Samia mnamo Septemba 12, 2021, akichukua nafasi ya Medard Kalemani aliyetenguliwa nafasi yake. Lakini kabla ya hapo, January Makamba alipita kwenye milima na mabonde akitumikia nyadhifa mbalimbali kiasi cha kushika nafasi 5 bora kwa waliotia nia ya kugombea nafasi ya urais mwaka 2015 kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini aliyepata nafasi hiyo ni hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ni katika utawala wa Magufuli ambapo January Makamba alipitia mambo mengi mno, ikiwemo kuteuliwa kuwa waziri wa muungano na mazingira kabla ya kutumbuliwa na kuwepo kwa mijadala mingi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kumfahamu January Makamba kwa kiasi hicho ni kujinyima mengi ambayo kiongozi huyo amepitia na kuonekana nyota yake ilianza kung'aa mapema na bado safari inaendelea. Global TV imejikita kukuletea makala hii maalum kwa kumzungumzia January Makamba. January Makamba ni mtoto wa mwanasiasa mkongwe nchini Yusuf Makamba, ambapo January Makamba Amezaliwa Januari 28 mwaka 1974 na ndiyo maana anaitwa January kwa kuwa amezaliwa mwezi huo. January Makamba amezaliwa katika mkoa wa Singida akiwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wanne. Ni mwanasiasa nguli nchini Tanzania katika chama tawala cha Mapinduzi CCM na amelelewa katika misingi ya siasa. Baba yake Yusuf Makamba amekuwa katibu mkuu katika chama hicho na mkuu wa mkoa katika mikoa tofauti. January Makamba amesoma katika shule ya msingi ya Handeni na sekondari amesoma katika shule ya Galanosi jijini Tanga, kisha elimu ya kidato cha 5 na 6 ameipata katika shule ya Forest Hill ya Morogoro. Amesoma katika chuo cha Queens College kilichopo nchini Marekani kabla ya kwenda kuchukua shahada ya uzamili ya masuala ya usuluhishi katika chuo cha George Mason cha Marekani mnamo mwaka 2004. Alipohitimu elimu yake, alirejea nchini Tanzania na kuanza kazi katika Wizara ya Mambo ya Nje kama ofisa utumishi wa mambo ya nje wa wakati huo, Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete akiwa ndiye waziri wa wizara hiyo. Mwaka 2005 alikuwa mstari wa mbele katika kumpigia kampeni Kikwete katika uchaguzi mkuu wa urais, ambapo Kikwete aliibuka na ushindi mnono wa 80%. January Makamba alichaguliwa kuwa msaidizi binafsi wa Rais Kikwete, nafasi aliyoitumikia kwa miaka 5 hadi 2010. Mwaka 2010 aligombea nafasi ya ubunge katika uchaguzi mkuu jimboni nyumbani kwao Bumbuli mkoani Tanga, ambapo alipita bila kupingwa. Amekuwa mbunge wa jimbo hilo tangu mwaka 2010 hadi sasa. Akiwa mbunge, amekuwa pia mjumbe wa kamati ya nishati na madini ya bunge la 10. Mwaka 2011 alichukua nafasi ya marehemu Bernard Membe ndani ya CCM, akawa katibu wa masuala ya siasa na uhusiano wa mataifa, ambapo alihudumu hadi mwaka 2012. January Makamba alichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mwaka 2012 aliteuliwa kuwa naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia. January Makamba anafahamika kuwa ni mwepesi katika masuala ya kijamii, kwani mwaka 2014 alikubali wito aliotumiwa na mkurugenzi mtendaji wa Vodacom wa kushiriki katika tamasha la kuelimisha jamii juu ya ugonjwa wa fistula, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia wagonjwa wa fistula. Aliweza kuchangia kiasi cha shilingi milioni 1 kuwasaidia wagonjwa hao. Mwaka 2015 alitangaza nia ya kugombea nafasi ya urais, lakini suala hili alianza kuliongelea tangu 2014 na anatajwa kuwa mgombea wa kwanza kutangaza nia yake ya kugombea. Katika kampeni za urais wa mwaka 2015, Makamba alizindua kitabu kilichoandikwa na FR Karugendo kilichokuwa na maswali 40 aliyoulizwa. Jina la kitabu lilikuwa ni Mazungumzo na January Makamba. Mchakato wa kura za maoni wa CCM ulimteua hayati Magufuli kuwa mgombea atakayegombea nafasi ya urais, na hapo January Makamba ilimpasa kurejea jimboni kwake alipochukua fomu tena kutetea kiti chake cha uwakilishi. Aliteuliwa kuwa waziri wa Muungano na Mazingira, nafasi aliyohudumu hadi mwaka 2019 alipotenguliwa na Magufuli. Akiwa waziri, alifanikiwa kutokomeza matumizi ya mifuko ya plastiki nchini kote. Kwa sasa kiongozi huyu ni mbunge katika jimbo hilo hilo la Bumbuli na anatajwa kuwa kiongozi mwenye weledi mkubwa katika kutatua masuala mbalimbali. Septemba 12, 2021, katika uongozi wa awamu ya sita, Chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamba alirejea tena katika baraza la mawaziri kwa kuteuliwa kuwa waziri wa nishati, akichukua nafasi ya Dr. Medard Kalemani kabla ya kupelekwa mambo ya nje. Watu wake wa karibu wanasema ndoto huwa haifi, isipokuwa inachelewa tu. Hivyo ndoto ya urais ya January Makamba ipo pale pale. Naitwa Nambawale, imeandaliwa na Sifa Ilipo. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.